Mtakatifu, tunaomba Bwana Mungu mwenye uwezo, Baba, huyo dada, huyo ndugu Jehova, siku ya leo Bwana ukaweze kuguza mioyo yake Jehova Jire, ukaweze kusonga mahali hapa karibu na sisi Jehova, tukaweze kuabudu na yeye Mungu wa ajabu. Mtakatifu, wewe ni Mungu wa huruma, wewe ni Mungu wa ajabu. Mtakatifu, tunakuinua Baba tukisema asante, asante Jehova Jire, Baba Mtakatifu, Bwana mabwana, hakika ni saa njema tunanyenyekea chini ya miguu yako Bwana.
Yes.
Kama kuna yale mambo tumetenda kinyume na sheria zako Bwana, Baba tunaomba Bwana kwa unyenyekevu tusamee dhambi na makosa.
Oh, yes. Samehe Bwana.
Baba Mtakatifu, tunaomba Bwana ukatutakaze Bwana mabwana, na tuoshe na damu zako Mungu wa huruma.
Yes.
Baba, kuna mwingine kama wewe Bwana.
Oh Bwana.
Baba, naomba Bwana ukateremsha uwepo wako, ukawachilia kibali yako Jehova Jire.
Oh Bwana. Oh Yesu.
Wewe ni mwema, wewe ni kimbilio Jehova, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Oh Baba.
Baba, naikabidhi ndugu na dada ambaye yako karibu mahali hapa Jehova, naikabidhi mikononi yako siku ya leo Jehova.
Oh yes. Yes.
Wewe ni mwema Jehova, hakuna mwingine kama wewe. Asante Jehova Jire, asante Mtakatifu. Nami naomba Bwana ni machache nikisema asante katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Asante, pigia Bwana makofi mazuri.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri.
Amen.
Asante Yesu.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapoenda kuabudu, naomba mkaribie mbele tukaweze kumwabudu Bwana. Yeye ambaye alitupa uhai siku ya leo, ama tangu uzaliwe umekuwa mikononi mwa huyu Bwana. Amekulinda, amekuwa mlinzi mwema kwako. Kwa hivyo jioni ya leo pata nafasi ya kumwambia anastahili, pata nafasi ya kumshukuru Bwana na mtakuwa wakubarikiwa. Haleluya Yesu. Tunakuabudu Bwana jioni ya leo. Tunasema unastahili Bwana wa mabwana, maana hakuna kama wewe Jehova.
Asante, asante Jehova.
Wewe ulituumba tukaweze kuona utukufu wako Yesu.
Unastahili Jehova Jire. Unastahili Bwana majeshi.
Ni wewe tunaabudu jioni ya leo Bwana.
Hakuna mwingine kama
Pokea sifa, pokea utukufu.
Asante Yesu, asante Jehova Jire.
Hakuna wa kufanana na Bwana.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Bwana.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kufanana na Bwana.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna wa kulinganishwa naye.
Hakuna wa kufanana nawe.
Wewe kuachilia upendo wako, hakuna kama wewe jioni ya leo. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Tunasema hakuna wa kulinganishwa na wewe jioni ya leo, hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana. Tunakupenda kwa ajili ya wokovu Baba, umetuokoa mchana wa leo Yesu, umetulinda Baba, tunasema ni asante. Asante Bwana, ndiposa tunakiri jioni ya leo ya kwamba ni wewe, umetupendelea Bwana, wewe umetutengeneza Baba, wewe umetusamehe makosa yetu Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu Bwana, jioni ya leo tunakutukuza, tunakuinua kwa rehema zako, tunakuinua kwa wokovu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Baba, pokea utukufu Yesu, Bwana unatawala, tawala mchana wa leo Bwana, tawala jioni ya leo Bwana, tawala ibada ya wakati huu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikaonekana wakati huu. Tunakataa kila aina ya pepo ya iliyo katika mahali hapa Jehova, tunaikataa katika jina la Yesu. Wewe ni mwema Bwana, wewe wa kushukuriwa Bwana, wewe wa kutukuzwa Jehova, tunaikataa jioni ya leo katika jina la Yesu. Tunatangaza ukombozi wako, tunatangaza neema yako, tunatangaza wokovu wako jioni ya leo katika jina la Yesu. Msamaha Baba, msamaha Yesu, msamaha kwa watu wako, ili Baba tukaweze kukubalika, oh, katika neema yako, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba mwanzo mwema, tunaomba mwongozo wako Yesu, tuongoze kwa Roho yako Mtakatifu, tukianzia Baba na hata kumalizia, tunatamani kukuona Bwana katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, asante Mtakatifu. Leo Bwana tunakualika, uwepo wako tunaualika jioni ya leo Baba, ukatutawale, ukatawale madhabahu huu Bwana, ukatawale mawazo yao, ukatawale fikira zao, ukatawale maisha yao Bwana, katika jina la Yesu. Na yeyote Baba amefungwa na yule mwovu ibilisi, tunafungulisha siku ya leo katika jina la Yesu, maana wewe ni Mungu wa uwezo, katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu wa uwezo, asante Mungu wa utawala. Wewe ni mwenye nguvu na mamlaka, ukatawala dakika hii Baba. Chukua ushukani Yesu, chukua ushukani Baba, katika jina la Yesu. Asante, asante, asante Bwana. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ndiye Alfa na Omega Bwana, wewe ndiye Simba wa Yuda. Baba, Mungu, dakika hii mambo makubwa yakaonekane katika jina la Yesu Kristo. Tenda ishara zako Bwana, tenda ishara zako Yesu, tenda miujiza yako Baba, kama vile ulikuwa unatenda hapo mwanzo Bwana, katika jina la Yesu. Asante, asante, asante Yesu, asante Bwana, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama uko mbali na unaniona, hebu nipungie mkono wako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeyote ameinua mkono akaweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Naomba kwa heshima, kama unatuona, tukaribie tukaweze kumsifu Bwana na mtakuwa watu wa kubarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Haya, haya ni wakati wa kumsifu Bwana. Hey!
Na ukaa ukizunguka cha kiwanja, si kukaa pahali pamoja.
Haleluya, cheza kidogo kwa Yesu. Haleluya, haleluya, piga makofi kwa Yesu. Hey! Hey! Makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Haya, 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 haya.
Shangilia Yesu jemedari.
Yesu jemedari, Yesu jemedari, Yesu jemedari.
Shangilia Yesu waokoa.
Yesu waokoa, Yesu waokoa, Yesu waokoa.
Haya, piga makofi kwa Yesu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Kama mpenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama mpenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama mpenda Yesu sema amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Haya, nataka kuruka kidogo. Tayarisha miguu yako uruke. Rukia Yesu. Ruka kwa Yesu. Ya.
Pigia Bwana makofi mazuri. Inua, inua,
Yesu, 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 Yesu.
Wapi shangwe na kigelegele kwa Yesu? Ruka, ruka, ruka. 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 Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Kama napenda Yesu sema amen. Kama napenda Yesu sema amen. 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 Wapi shangwe na kigelegele kwa Yesu? Pigia Bwana sasa. Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima tele.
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 Kesheni, kesheni mkiomba, Jehova ametuletea uzima tele.
Imbeni, imbeni kwa furaha, Jehova ametuletea uzima
Wapi shangwe na kigelegele kwa Yesu? Pigia Bwana makofi mazuri, makofi yetu, makofi yetu, makofi yetu, makofi yetu, makofi. Kama napenda Yesu sema amen. Kama napenda Yesu sema amen. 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 Inua Bwana, inua. Inua Bwana, inua. Inua Bwana, inua. Bariki Bwana, bariki. Bariki Bwana, bariki. Bariki Bwana, bariki. Wapi shangwe na kigelegele kwa Yesu? Ruka Bwana. Ruka Bwana. Haya, twende, twende. Ruka Bwana, twende. Maana wakati ya mwisho kuna kazi kuruka mbele. Haya. Hey. Mungu wa baraka, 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 Mungu wa upendo, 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 Mungu wa upendo. Ya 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 ya. Ya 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 ya.
Mungu wa baraka, Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Wapi na vigelegele jameni? Piga Bwana makofi mazuri jameni. Piga makofi yetu, makofi yetu, makofi yetu, makofi yetu. Haya, amenibadilisha Yesu, amenibadilisha Yesu, ameniokoa huyu Yesu, ameniokoa huyu Baba, ameniokoa huyu Yesu. Nilikuwa mjanja kuliko wewe, nilikuwa mjanja kuliko wewe, ameniokoa huyu Yesu, ataniokoa huyu Yesu, atanibadilisha huyu Yesu. Nilikuwa mchawi kuliko wewe, nilikuwa mchawi kuliko wewe, atanibadilisha Yesu, atanibadilisha Yesu, atanibadilisha Yesu, ataniokoa huyu Yesu. Nilikuwa mchawi kuliko wewe, nilikuwa mjanja kuliko wewe, nilikuwa mlevi kuliko wewe, nilikuwa mlevi kuliko wewe, ataniokoa huyu Yesu, ataniokoa huyu Yesu, ataniokoa huyu Baba. Nilikuwa mjanja kuliko wewe, nilikuwa mjanja kuliko wewe, atanibadilisha Yesu, ataniokoa huyu Yesu. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Haya mbele. Pambe Yesu, pambe maua, pambe Yesu, pambe maua. Haya. Alelelelelele. Tupambe kwa kucheza, pambe Yesu, pambe Yesu, pambe maua. Tupambe kwa kuimba, pambe Yesu, pambe Baba, pambe maua. Tupambe Yesu, pambe maua, pambe Yesu, tupambe maua. Tupambe kwa kucheza, tupambe Yesu, pambe Yahweh, tupambe maua. Kama napenda Yesu sema amen. Kama napenda Yesu sema amen. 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 1, 2, 3, let's go. Jesus. Pigia Bwana makofi mazuri jamani. Pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah.
Amen.
We worship you, Jesus.
Amen.
Thank you, my Lord.
Asante Bwana.
Thank you, my Lord.
Asante Jehova.
Jehovah, we worship you.
Oh, twakuabudu.
Tunakuabudu Jehova.
Kuheshimu Yesu.
Hakuna Mungu wa ajabu kama wewe Bwana.
Amen.
Hakuna Mungu wa nguvu kama wewe Hakuna Mungu wa huruma kama wewe Bwana.
Yesu.
Baba unaokoa. Baba unaweza. Tumekuona siku ya leo Bwana. Tumekuona Bwana mabwana.
Baba.
Tukiingia mahali hapa Bwana. Tuliona mkono wako Bwana. Tumekuona sasa Jehova. Kwa hiyo Baba tunakuabudu sasa. Tunakuabudu Bwana. Tunakuita Bwana. Tunakuita ukaribia Bwana. Maana wewe ni Mungu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Oh, unaweza Jehova. Rabba Shando. In the mighty name of Jesus. Tawala maisha yangu Bwana. Tawala.
Tawala.
Mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye hakuna
Hakuna
Hakuna Baba mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Asante Yesu.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Asante Karibu.
Yesu, asante Bwana, asante Mungu wetu.
Asante Yesu. Asante Bwana mabwana. Asante kimbilio letu. Baba, tunakuinua Jehova.
Yes, ndio Bwana.
Asante Bwana mabwana.
Yes Lord, ndio Baba, ndio Yesu.
Wewe ni Mungu wa ajabu. Mtakatifu, tunakuinua Jehova. Saa njema Bwana.
Yes.
Mtakatifu, angalia Jehova.
Ndio Baba.
Tuko mbele Jehova, mbele zako Bwana, tukinyenyekea chini ya miguu yako Bwana.
Yes.
Baba Mungu wa ajabu, tukingojea neno lako Bwana kutoka kwa mtumishi ambaye umechagua Jehova Mtakatifu, Bwana wa mabwana, tunaomba Bwana Mungu wa ajabu ukaweze Jehova Bwana kuongoza unapotolea watu wako neno Bwana.
Oh yes. Ndio Bwana. Yes. Yes. Ndio Bwana.
Baba Mtakatifu, acha neno kiwa ya ukombozi, wacha neno kuwa ya uponyaji.
Yes.
Baba Mungu wa ajabu, wewe ni kimbilio, hakuna mwingine kama Bwana.
Ndio Bwana.
Jehova, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa heshima.
Yes.
Asante Baba, tunaomba machache, sema kwamba unaweza, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Unaweza. Amen. Asante. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tukaweze kupigia Yesu yetu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana apewe sifa. Wakati huu nataka kukaribisha mtumishi wa Bwana ambaye Mungu amemtuma na neno la jioni ya leo. Kwa hivyo ninaomba neno la siku ya leo usikilize vizuri. Neno moja linaweza gusa moyo wako, linaweza hata badilisha maisha yako katika jina la Yesu. Nataka tupige shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kama unamheshimu mtumishi wa Mungu, piga makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Karibu mchungaji.
Thank you.
Amen. Asante. Asante.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ambaye uko hapo unayesikia hii sauti, na kukaribisha jioni ya leo ambao ni jioni njema Bwana ameandaa mahali hapa. Mimi huwa natembea kila mahali nikipeleka habari njema ambao Bwana Yesu ametia ndani yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa mwinjilisti ama Evangelist Joseph BW.
Amen.
Nimeokoka na Yesu ni Bwana ambaye aliniokoa wakati nilikuwa nimepotea.
Amen. Oh yes.
Nilikuwa nasema nimeokoka, ili hali matendo yangu haikuwa imekamilika.
Hey. Kabisa.
Nikawa nafanya mambo ambayo haipendezi Mungu, nikawa muongo mahali pale nilikuwa nashiriki.
Yes. Hey.
Lakini siku moja kama siku ya leo nikakutana na ujumbe wa Mungu ambaye akatuma mtumishi wake na akanena juu ya maisha yangu.
Uh-huh. Yes. Hey. Oh yes.
Ile neno nilisikia siku ile likanibadilisha, na siku ya leo nimetumwa mahali hapa sababu yako, sababu niko na habari njema ndani yako.
Yes. Hallelujah. Yes. Hey.
Kumbuka ya kwamba hii sauti sio kama sauti zile umezoea.
Hallelujah.
Maandiko inasema ya kwamba siku za mwisho zitakapowadia, kutakuwa na mambo mengi ambayo itakuwa imechafua dunia na dunia itakuwa imeanza kuharibika, lakini Bwana atatuma watumishi wake ili waweze kuwafikishia watoto wake ujumbe.
Ndio. Yes. Ndio. Oh yes.
Na ujumbe wa siku ya leo unaongea ya kwamba ni wakati wa jioni, ya kwamba Bwana Yesu anakuita wewe unayesikia hii sauti, ya kwamba ukajua ya kwamba masaa ya jioni inawadia, ukaweze kurudi nyumbani, sababu Bwana Yesu anakuita na anakungojea ukaweze kurudi, maana tutaweza kusikia habari nzuri vile maandiko inavyosema katika kitabu cha Luka Mtakatifu.
Okay. Yeah. Amen. Yeah. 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 Amen.
Nataka tukaandamane pamoja ili ukaweze kuelewa natoka wapi, naenda wapi, Na ili hili neno likaweze kukusaidia, huu ujumbe ukaweze kukusaidia. Isiwe ni mazoea ya kusikizana watumishi, isiwe ni mazoea tu ya kuona watu wanasimama mbele wanakuambia kwamba Bwana Yesu anarudi, lakini nimekuja kukuambia habari njema ya kwamba imewadia wakati mwingine ambapo Bwana Yesu akanionyesha. Nitakwambia kwamba watu wanaonyeshwa maono ya kwamba maandiko inasema ya kwamba siku za mwisho Bwana atamimina Roho wake kwa watu wake wakaweze kutabiri na kuonyesha mambo vile yalivyo.
Hey. Yes. Yes.
Na kama hujai kutana na mtu kama huyo, sasa nimesimama mbele yako siku ya leo nikikwambia kwamba Bwana Yesu anabadilisha, ya kwamba Bwana Yesu ananena, ya kwamba akasema vijana wataona, watapata maono na wazee watatabiri.
Yes. Oh, yes. Amen. Amen. Hey. Hallelujah.
Sasa mimi niko na maono na nimekuja kukwambia kwamba Bwana Yesu anasema anarudi, ya kwamba siku za mwisho ni hizi.
Hallelujah. Yeah. Hey. Amen. Yes.
Wewe mzee uliye mahali hapa, wewe mama uliye hapa, wewe kijana uliye hapa, na hata mtoto uliye hapa, wote mnaitwa na Bwana Yesu ya kwamba tuko masaa ya jioni.
Yeah, Bwana. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Yes.
Haleluya! Saa hii unaona masaa ni ya gani?
Amen. Ndio.
Saa hii ni saa 12 inaelekea saa 1, na unajiandaa ndio ukaweze kujipanga.
Hey. Uh-huh.
Wewe mama ambaye unapikia kwa familia yako, unaenda katika kibanda kununulia watoto wako chakula, sababu imefika jioni, ukaweze kuandalia maakuli ili wakaweze kukula na kulala.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Sasa nami sijakuja kuambia stori za kukula, nimekuja kukuambia ya kwamba tuko masaa ya jioni.
Uh-huh. Uh-huh. Oh, yes.
Nikapata maono mwa Bwana akaniambia ya kwamba tuko masaa ya jioni.
Ndio. Oh, yes.
Wewe mzee, mama na kijana, hata wewe mtoto uliye mahali hapa, ujue ya kwamba tuko masaa ya jioni.
Ndio. Uh-huh.
Na masaa ya jioni tunakuwa na giza ikiingia.
Kabisa. Hey. Mm.
Giza haiko mbali, giza inakaribia ili Bwana Yesu aweze kurudi.
Hey. Hey.
Maandiko inasema mwana wa wanadamu, mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo ako karibu kurudi, na anasema wewe ujiandae.
Hey. Yes. Ndio. Ndio.
Anasema he is a great shepherd, ya kwamba yeye ndiye mchungaji yule mkubwa, yeye ndiye anayetulinda, yeye ndiye anayetuongoza, sababu yeye ndiye anazunguka akitafuta nani atakayemaliza, lakini anasema atakuwa nawe na kukuongoza na kulinda.
Oh, yes. Mm. Yes. Mm. Kabisa. Uh-huh. Yes.
Nataka tukaweze kuingia katika neno ili pale nikaweza kupatiwa nikuambia habari njema, ukaweze kuelewa na kufahamu naenda wapi na kule nimetoka, sababu huu ujumbe pia nilikuwa ng'ambo ile kama wiki mbili zilipita, na nikaajilia ujumbe kama huu, na wale waliupokea walipata kujua vile Bwana Yesu anavyosema. Nataka tuingie katika kitabu ni cha Luka Mtakatifu, ambayo ni Luka Mtakatifu sura ya 15. Yote ndio nataka kuongea, lakini kusoma ni mrefu sana na sitaki kupoteza muda, sababu kila mmoja nataka akaweze kufahamu vile Yesu Kristo anavyosema. Haleluya!
Amen.
Maandiko inasema hivi, hayo nakwambia ni yale yako katika roho yangu ambayo Bwana Yesu amenipatia nikuje nikwambie. Kitabu ni cha Luka Mtakatifu sura ya 15 kuanzia mstari wa 4 tuteremke hapo hadi 7. Inasema hivi, inaongea kwamba kuna hali ya kupoteza na kuna hali ya kupatikana, na yule ambaye amepotea anatafutwa ili akaweze kupatikana. Inasema ya kwamba wakati mkulima ama mtu yeyote yule ambaye ako na kondoo 100, anapata moja inapotea, anabaki na 99, na yule ambaye amepotea anaenda kumtafuta ili akaweze kumrudisha katika zizi, ili akaweze kumlinda asikuliwe na wale wanyama wa kichakani. Inasema ya kwamba yule mchungaji kondoo, ile kondoo ilipopotea alienda kuitafuta, na alipokuwa anaenda kuitafuta akaipata mahali, na alipoipata akaichukua akaekelea kwa mabega, akaenda nao nyumbani, akaenda akaita majirani, marafiki zake, akawaambia njooni muje tufurahi pamoja, sababu kile kondoo ilikuwa imepotea imepatikana. Leo maandiko inasema ya kwamba kondoo ni wewe, wewe ndiye kondoo ambaye anatafutwa na Yesu Kristo, wewe ambaye umepotea. Hii kondoo ikapotea kwa kuasi, ikapotea kwa kutofahamu, ikaenda vile unaona kondoo zikiwa mingi, unaona kondoo moja inauma kanyasi moja, inaenda kwa kengine, inaenda ikiendaga bila kujua ya kwamba inaelekea Katika njia ya kupotea. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba wakati hiyo kondoo inaenda inajipata imepotea na inatafuta makondoo zingine, inakuta haizioni.
Amen. Mm. Mm-hmm.
Naye maandiko inasema ya kwamba mchungaji huwa anaenda kuitafuta ili akaweze kuipata na kuirudisha katika zizi yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba wewe unasikia hii sauti, wewe mzee, mama, kijana, wewe ndio unanenewa siku ya leo ya kwamba wewe ni kondoo ambayo imepotea.
Amen.
Tukienda katika mstari wa 8, ukienda mstari wa 8 ukiteremka inasema ya kwamba kuna mama, huyu mama alikuwa na shilingi zake 10. Angalia, ikatoka kwa 100, sasa imeenda kwa shilingi 10, ikatoka kwa 100, sasa iko katika 10. Inasema ya kwamba yule mama wakati alipoteza shilingi 1, akaacha zile shilingi 9, akaenda kutafuta ile shilingi 1. Na wakati alikuwa anatafuta, maandiko inasema alifagia kila mahali, akahakisha taa, akamulika kila mahali ili akaweze kuona shilingi. Na maandiko inasema ya kwamba ile taa ni Roho Mtakatifu ambaye kupitia neno anamulika katika maishani mwako, anamulikia kila mmoja akaweza kuelewa ya kwamba ile shilingi ambayo ilikuwa imepotea ni wewe unanenewa siku ya leo ya kwamba wewe ndio hiyo shilingi ambayo imepotea ikaweza kutafutwa, na ndiposa Bwana ametumana hapa siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ametumana hapa siku ya leo ya kwamba hii shilingi imepotea, ya kwamba huyu amepotea akaweza kupatikana.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Maandiko inasema ya kwamba, haleluya, maandiko inasema ya kwamba wakati alipata hiyo shilingi 1, alienda akaita jirani yake, akaita majirani na marafiki, akawaambia njooni, njooni nyinyi marafiki zangu, njooni tusherehekee pamoja, sababu ile shilingi ilikuwa imepotea, sasa imepatikana.
Mm. Amen. Yes. Mm. Yes. Mm-hmm. Mm. Amen. Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaona mifano miwili ambayo imefanana na vitu mbili ambavyo vimepotea.
Amen.
Na tunaona kuna yule mchungaji na kuna yule mwanamke ambaye walikuwa wanatafuta na wakapata kile kilikuwa kimepotea, wakaita majirani zao, wakaita marafiki ili wakuje washerekee.
Yes. Yes. Mm. Amen.
Mchungaji ni Bwana Yesu, mchungaji ni Yesu Kristo ambaye anakutafuta wewe ukaweza kurudi nyumbani.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Nakwambia hivi ya kwamba tuko masaa jioni, kama huelewi wewe unayesikia, ulikuwa wakati wa Noa walikuwa wanaambiwa ya kwamba wakabadilike, ya kwamba wakatubu, lakini wakakosa kusikia.
Mm. Yes. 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 Mm.
Na ile gharika wakati ilikuja, ikakuja ikawamaliza yote wote.
Uh-huh.
Na wewe unaambiwa ya kwamba tuko masaa ya jioni ambapo ukaelewe, uandae moyo wako urudi kwa Bwana Yesu, usikuwe kama yule aliyekuwa amepotea.
Yes. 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 Yes.
Sababu inasema hivi, ukienda hapo 11,
Mm. Yes.
nakwambia vile Luka Mtakatifu inavyosema, yale nilionyeshwa katika maono. Hapa mstari wa 11 ikiteremka inasema hivi, kulikuwa na mwana mpotevu ambaye alikuwa amepotea. Maandiko inasema hivi ya kwamba huyo mtoto alikuwa na baba yake, alikuwa nyumbani, alikuwa anakula na anakunywa, alikuwa anafurahia maisha mazuri, lakini ikafika siku moja, kama vile wewe uliposikia sauti ambapo uliambiwa hii kanisa sio mzuri, ukaambiwa mchungaji sio mzuri, ukaambiwa unachunguzwa na watu wengine, ukakasirika, ukaondoka kanisani.
Mm. Mm. Yes. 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 Mm.
Sasa unasemanga ya kwamba tuliacha kanisa lakini hatukuacha Mungu.
Mm. Yes. Ndio.
Ole wako wewe, sababu umetuana siku ya leo ya kwamba Bwana Yesu anakutafuta.
Mm. Yes. Hallelujah.
Usiwe kama mtoto mpotevu yule aliyepotea, akaambia baba yake, mimi baba nakuomba unigawie mali zangu, mimi nitaondoka ili nikaende kufurahia na marafiki zangu.
Yes. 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 Ndio. Yes. Mm. Yes. Yes.
Kama vile wewe umejiungana na marafiki zako ambao hata hawajui Mungu, ambao hawaheshimu Mungu, ambao wamepotea, na wewe umepotea, unaambiwa ya kwamba tuko masaa ya jioni, sasa masaa inawadia ili ukajua ya kwamba Bwana Yesu anarudi.
Kabisa. Yes. Mm. Yes. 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 Mm-hmm. Hallelujah. Mm. Mm. Yes.
Mimi sikuwa najua vile Mungu ananena, lakini ilifika siku moja nikaanza kusikia sauti, sauti sielewi, lakini Bwana akanisaidia.
Yes. Yes. Mm-hmm. Hallelujah. Hallelujah. Yes.
Kama vile Samueli alipokuwa anaitwa, anaenda kwa Eli, anamwambia umeniita, akaambiwa sijakuita.
Mm. Mm. Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Lakini ikafika muda mwingine akaambiwa ukisikia sauti sema mtumishi wako anasikia, nena nami.
Mm-hmm. Oh yes.
Sasa wewe nataka ukafahamu, maandiko inasema baba yake hakukataa, akamgawia mali yake na akaondoka akaenda nchi ya mbali.
Mm-hmm. Eh. Mm.
Maandiko inasema ya kwamba alienda kufurahia kule, akaenda anasa kule, akakula mali yote, mali yale yakaisha.
Yes. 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 Yes.
Ilipoisha ile nchi ikawa na njaa, ikawa na kiangazi, akawa na tamani apate kitu ya kukula, na ndiposa akachukua kibuyu na njia akajiunganisha na mtu mmoja pale ambaye alikuwa mkulima, ambaye alikuwa anafuga nguruwe mahali pale.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Mm. Uh-huh. Yes. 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 Yes.
Sasa angalia mtu ambaye alikuwa kwa baba yake, ameondoka akaenda nchi ya mbali, akaenda akaanza kukula chakula ya nguruwe. Sasa anasumbuana na nguruwe, hata anashindwa labda maguruwe yalikuwa anauliza, sasa huyu nguruwe anakaa nani sasa huyu? Maana alikuwa amepotea. Amen.
Amen.
Maandiko inasema hivi, alipokaa akawaza na akafikiria, akasema ya kwamba nyumbani mwa baba yangu kuna chakula, wafanyakazi wa baba yangu wanakula na kukunywa, ili hali mimi hapa nateseka.
Yes. Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Nitaenda nyumbani kwa baba yangu, lakini sitamwambia anirudishe kama mtoto, bali anifanye mmoja wao wafanyakazi.
Mm. Uh-huh. Oh, yes.
Akakata kauli, akarudi nyumbani.
Mm. Yes.
Na baba yake, maandiko inasema kila wakati alikuwa anaangalia akiuliza, mtoto wangu atarudi lini?
Mm-hmm. Hey. Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Sababu alikuwa anamngojea.
Uh-huh.
Nawe unaambiwa ya kwamba Bwana Yesu anauliza, mtoto wangu atarudi lini?
Yes. Yes. Yes.
Ili kaanza kumrudisha nyumbani.
Yes.
Si wewe kukata kauli ya kwamba Bwana Yesu anakuita, anasema tuko jioni, ukaweze kurudi nyumbani.
Yes. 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 Amen.
Maandiko inasema, na ujue siongeagi kwa muda mrefu, ujumbe ukiisha umeisha.
Mm-hmm. Uh-huh. Amen.
Maandiko inasema hivi ya kwamba alipokuwa anarudi, baba yake alikuwa anachungulia, akaona kwa mbali, kumbe alipotazama akaona ni mtoto wake.
Uh-huh. Uh-huh. Hey. Hey. Uh-huh.
Baba yake akakimbia, akakimbilia mwana, akaenda akamkumbatia, akafurahia na yule mtoto.
Yes. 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 Uh-huh. Yes.
Lakini mtoto kumbuka, alikuwa amesema ya kwamba nikirudi kwa baba yangu nitamwambia nilikosa, nilikosea baba yangu, nilikosa hata mbingu, lakini siku ya leo narudi unifanye mmoja wa wafanyakazi.
Mm-hmm. Mm. Mm. Yes. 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 Uh-huh. Oh, yes.
Baba hakusikiza ile story, alisikiza yeye ndani yake ya kwamba huyu ni mtoto wake ambaye amerudi nyumbani.
Uh-huh. Hey. Amen. Amen. Yes.
Sasa akasema, njoo mwanangu. Maandiko inasema akamkumbatia, akamkumbatia, akaenda naye nyumbani akiwa na furaha, akaita marafiki zake akawaambia, chinjani ng'ombe mnono.
Hallelujah. Mm. Yes. Yes. Amen. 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 Yes. Yes.
Akachinjwa, akasema aoshwe, ang'are na avalishwe pete.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Yes.
Ile nyumbani, ile nyumba kwake kumejaa furaha ya kwamba Bwana Yesu.
Amen. Yes. Mm.
Maandiko inasema wakati mtu mmoja amepotea, wakati mwenye dhambi amerudia Bwana Yesu, wakati mwenye dhambi ameokoka, huko juu mbinguni, maandiko inasema malaika wanakuwa wana furaha, mbinguni kuna jaa furaha sababu ya kondoo moja ambayo imepotea.
Mm. Oh, yes. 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 Hey. Mm-hmm. Yes. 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 Amen.
Na wewe ndiye unaambiwa ya kwamba umepotea, kondoo imepotea, na wewe ndiye unaambiwa ile kondoo imepotea ni wewe.
Amen. Yes. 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 Mm-hmm. Mm.
Na Bwana Yesu ama mchungaji anakuita ukarudi nyumbani, ukaachana na dhambi.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Maandiko inasema iko na sauti nyingine pale,
Mm-hmm. Hey.
inasema hivi ya kwamba wakati mtoto alikuwa wanafurahia na baba yake na wafanyakazi nyumbani, mtoto ama kijana ama ndugu yule mtoto mpotevu alikuwa ameenda mahali mbali.
Amen. Uh-huh. Yes. Yes.
Alipokuwa anarudi akasikia kuna kelele ya furaha, akakutana mfanyakazi mmoja akamuuliza, ni nini hicho unasikia ambacho kiko nyumbani?
Uh-huh. Amen. Yes. Uh-huh.
Nini kelele gani iko huko? Na yule mfanyakazi akamwambia, yule ndugu yako ama yule kaka yako alikuwa amepotea, amerudi nyumbani.
Uh-huh. Amen.
Maandiko inasema, tunaelekea kumalizia.
Yes. Hey.
Maandiko inasema yule kijana ambaye alikuwa anaishi na baba yake, ambaye alikuwa katika ile nyumba, akakasirika sana na akakataa kuingia, akasema, baba, nimekuwa na wewe siku zote, kwa nini hujaniandalia karamu vile umeandalia huyu ndugu yako ambaye alikuwa amepotea?
Yes. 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 Uh-huh. Hey. Uh-huh. Uh-huh. Amen.
Akaenda akapanda Zote, na mimi nimekuwa nikifanya kazi na hata hakuna siku hata moja ambayo sikutenda kile ulikuwa umeniambia.
Amen. Yes. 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 Amen.
Akawa na hasira, akasema sitaingia ndani.
Yes. Yes.
Haleluya! Lakini baba yake aliposikia, baba akatoka nje.
Hallelujah. Yes. Yes.
Angalia baba mwenye upendo, hata sio kama sauti ya mtoto mpotevu, ni baba mwenye upendo.
Yes. Yes. Yes.
Akaenda akatoka nje, akakutana na yule kijana ambaye alikuwa amekasirika, ambaye alikuwa amejawa na ghadhabu.
Yes. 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 Ndio. Ndio.
Akamwambia, mwanangu, kwa nini hautaingia katika karamu?
Yes.
Kwa nini hautaingia katika hii furaha?
Uh-huh. Uh-huh.
Baba mtoto akamwambia, baba, nimekuwa na wewe hizi siku zote, lakini hujanifanyia karamu.
Yes. Yes. Yes.
Angalia umefanyia huyu, kwani mimi sistahili?
Yes.
Na ulimwagaiwa mali, akaenda akaputa mali zote, tena mimi.
Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Akawa amekasirika.
Yes.
Maandiko inasema ya kwamba katika ile hasira baba akamwambia, si mali yote ni yako, nimekuwa na siku zote, hizi mali zote ni zako.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes. Amen.
Oh, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Maandiko inasema ya kwamba katika kanisa kuna mtu ako kanisa, ya kwamba kuna watu wawili ambao wanafananishwa, yule ambaye amepotea na yule ambaye ako na hasira.
Yes. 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 Ndio. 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 Yes.
Maandiko inasema ya kwamba huyo ako na hasira anawakilisha ni mshirika wako kanisani, lakini ni mwenye dhambi, ambaye ni mwongo, ambaye ni msherati, ambaye anatendaga mambo ya dhambi, ambaye anaenda kwa washirikina, ambaye anafanyaga ibada za sanamu, ambaye anatoa hongo, ambaye anafanyaga dhambi, anawakilishwa na ule kijana.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes. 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 Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Na ya kwamba maandiko inasema ya kwamba wewe pia unanenewa ya kwamba Roho wa Bwana akiwa ndani yangu, hii sauti ni kama ile sauti ambayo ilikuwa nyikani ya yule Yohana Mbatizaji, alikuwa anasema ya kwamba tengenezeni njia, Bwana Yesu anarudi, mkatengeneza njia zenu, mkarudia Bwana Yesu, ya kwamba ukatana na dhambi kama ni wa mtoto ambaye alikuwa amekasirika, ya kwamba ukatana na dhambi, ukaacha hiyo hasira, labda ulipotea, ulitoka kanisani sababu ulikwazwa na mtu, labda ulikwazwa na pasta wako, unaambiwa urudi.
Yeah. Ndio. Yes. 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 Ndio. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Mimi hata sitakuja kukuambia ukuje kwetu.
Uh-huh.
Mimi sihubiri mambo ya kanisa, nahubiri habari ya Bwana Yesu ambaye maandiko Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 na 19 anasema ya kwamba mamlaka na nguvu zimetiwa ndani yangu, na akasema nimekutuma kote duniani ukapeleke habari njema.
Yes. Oh, yes. Amen. Amen. Yes. Yes. Uh-huh. Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Na hii habari ndio nakwambia ya kwamba tuko masaa ya jioni, mchungaji mwema ambaye ni Yesu Kristo anakutafuta wewe uweze kurudi ukaokoke ukasimame imara ili akaweze kufanya kazi njema ndani ya maisha yako, na ukumbuke ya kwamba tuko masaa ya jioni, masaa ya kurudi Bwana Yesu yanawadia.
Amen. Ndio. Yes. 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 Ndio. Yes. Yes. Amen. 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 Yes. Yes. Oh, yes.
Wewe unayenisikiza, mzee, mama, kijana, wewe mama unayesikia hii sauti, usiweze kujuta ile siku.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Maandiko inasema wale waliokuwa mbele ndio watakaokuwa mwisho, wale walikuwa mwisho ndio watakuwa mbele.
Yes. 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 Yes.
Sasa unaulizwa, wewe unajiita Mkristiano ama unajiita Mkristo?
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Maana yake wewe umezaliwa ndani ya Yesu, na ndiposa unaitwa Mkristo.
Yes. Ndio. Yes.
Mkenya ni Mkenya sababu alizaliwa Kenya, na wewe unajiita Mkristo sababu uliokoka.
Ndio. Oh, yes. Yes. Ndio.
Sasa unaulizwa, wewe ni mtoto aliyekuwa amepotea?
Uh-huh.
Ni wewe umepotea na unaitwa ukaweze kurudi nyumbani.
Amen.
Ni wewe uko kanisani, lakini umejaa mambo mengi, umejaa ugomvi, umejaa fanaka, umejaa usherati, umejaa uzinzi, umejaa na mambo ya dunia.
Amen. Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Maandiko inasema wao wanaofanyika urafiki na dunia wanakuwa maadui wa Baba yetu.
Ah. Oh, yes. Ndio.
Unaambiwa ya kwamba wewe ambaye umepotea unaitwa siku ya leo.
Yes. Mm. Hallelujah.
Maandiko ikasema katika kitabu cha Luka 19 inasema ya kwamba Bwana Yesu ndiye mchungaji, atakulinda wewe, atakuongoza wewe, wewe mzee, wewe mama, kijana.
Uh-huh. Eh. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Yesu ndiye atakayekuongoza.
Ndio.
Anasema ndiye mchungaji mwema, yeye ndiye atakayekuongoza.
Oh, yes. Yes.
Anakuita ukarudi nyumbani, ya kwamba masaa inawadia, masaa tuko ya jioni, vile unavyojiandaa kwenda nyumbani ukapumzike.
Oh, yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Wakati utakuwa umelala, hata utakuwa unajua uko na wakati wa kupumzika haujui itafika siku gani, ama Bwana Yesu atarudi siku gani.
Oh, yes. Uh-huh. Ndio. Yes.
Unaambiwa ukaokoke, ukamwambie Bwana Yesu akaweza kukubali Badilisha maisha yako ubadilike, usiishi kama mtoto mpotevu, maana uko nje kumejaa giza, uko nje kumejaa mbwa mwitu, uko nje uko shetani, uko nje kuna mambo mabaya, utamaliziwa huko, ndiposa unaitwa ukaweza kurudi nyumbani, ili wakati giza itakapofika usikutwe ukiwa nje, usikutwe kama yule ambaye alikuwa analia kila wakati, lakini alikuwa analia bila kujua hii mali yote ni yake pamoja na wale ambao wako katika ile nyumba.
Hey. Hey. Yes. Ndio. Amen. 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 Yes. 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 Kabisa. Yes. Amen. Ndio. Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes. Yes.
Unaitwa siku ya leo, unaitwa siku ya leo ya kwamba nikakwambia ule ujumbe nilikuwa nimepatiwa nikuje mahali hapa ni ya kwamba tuko masaa ya jioni, tuko masaa ya jioni.
Amen. Amen. Yes. Uh-huh. Amen. Amen.
Nikaona ya kwamba mbuzi wengi ambao wamepotea walikuwa katika kichaka.
Yes. Yes.
Ninakwambia niko katika maono, nikienda kumalizia, kondoo wengi ambao walikuwa wamepotea na hawakuwa wanajua kwa masaa ya jioni imefika.
Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu akaniambia, nenda ukatafuta hizo kondoo.
Yes. Uh-huh.
Nilipokuwa naenda nikakutana na watu, mmoja wao akaniambia zile kondoo ziko ng'ambo ile.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Akaniambia nenda na uharakishe, sababu adui akimalizana na hawa ataenda kula zile kondoo.
Yes. Yes. Yes.
Akaniambia kwamba maandiko ikaniambia ya kwamba masaa ya jioni ni haya, watu ambao wamepotea wakaweza kurudi nyumbani, sababu hao kondoo wanafananishwa na wanadamu ambao wamepotea njia, wamependa mambo ya dunia, wamependa anasa, wamependa usherati, wanapenda kuweka mabibi na wanapenda kufanya mambo mabaya hayafai, wanafanya biashara ambazo hazina miungu.
Yes. Uh-huh. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Hao ndio wanaonenea siku ya leo ya kwamba ukakata kauli siku ya leo, ukarudie Bwana Yesu.
Ndio, ndio. Hallelujah. Amen.
Masaa nakwambia tuko masaa ya jioni, masaa haujui ya kwamba ni masaa yale ya hatari.
Yes. Ndio.
Tuko katika siku za hatari.
Ndio. Yes.
Maandiko ikasema ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na mama mengi.
Yes. Ndio. Yes.
Enda soma kitabu cha Mathayo, itakwambia siku za mwisho vile kutakavyokuwa.
Hallelujah. Yes.
Na sasa tuko siku za mwisho, na ndiposa unanenewa siku ya leo na hii sauti ambayo unaisikia ya kwamba Bwana Yesu anakuita ukaweze kurudi nyumbani ili akaweze kukuokoa maisha yako isikuwe katika hatari, sababu katika nyumba ya Bwana kuna mambo mazuri siku zote.
Ndio. Yes. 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 Amen. Amen. Yes. Ndio. Oh, yes.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah.
Wewe unayesikiza ya kwamba siku ya leo Bwana ametumana hapa, amenituma sababu yako.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Sijui ni nani anayesikia akiwashwa na hii sauti.
Oh, yes.
Sauti inamshawishi katika moyoni mwake ya kwamba huyu mtumishi wa Bwana ametumwa sababu yangu, ili nikaweza kupokea Bwana Yesu akaingia katika maishani mwangu akanibadilishe, sababu tuko masaa ya jioni.
Amen. Yes. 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 Amen.
Wewe ambaye uko mahali hapa, ambao umesikia hii sauti, hii sauti inaongea kwa upole ya kwamba ukarudie Bwana Yesu, ukarudie Bwana Yesu siku ya leo, ukaachana na dhambi.
Yes. Yes. Amen. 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 Yes.
Usiaibike sababu ya yule mdugu mko naye hapo, usiaibike sababu ya yule rafiki mko naye hapo.
Ndio. Ndio.
Huyo rafiki akipotea, hata wewe upotee.
Yes. Yes.
Hakuna mtu ataja kujibu swali ya mwingine.
Amen.
Maandiko inasema kila goti litapigwa chini na kila ulimi itakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Ndio. Yes.
Hautakiri na bibi yako, hautaenda kukiri na mke wako, hautaenda kukiri na bwana yako, hautaenda kukiri na marafiki zako, utaenda kukiri peke yako na utakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Amen. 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 Yes. Amen.
Sasa maandiko inasema utakojea kuaibika ile siku ya mwisho, ama utakubali kukata siku ya leo, urudie Bwana Yesu, ukakata kauli ya kwamba Bwana, nimesikia sauti ya leo ya kwamba umetumana sababu yangu, nitakurudia siku ya leo, utanibadilisha, utanitendea mambo mapya.
Oh, yes. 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 Amen. Yes. Amen. Oh, yes. Yes. Ndio. Amen.
Inaweza kuwa maandiko inasema katika Kumbukumbu la Torati 28 ya kwamba mkinirudia na kutubu dhambi zenu nitaleta hizi ahadi zote ndani ya maishani mwenu.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Amen. Yes. Amen.
Lakini nasema hapo chini, msiponirudia, msipotubu dhambi zenu, haya laana zote zitawarudia.
Yes. Yes. Ndio Bwana. Yes. Yes.
Labda unapitia changamoto, labda unapitia mambo magumu, sababu ndani yako hauna Roho wa Bwana, hauna Yesu Kristo ndani yako.
Uh-huh. Yes. Yes.
Maandiko siku ya leo inasema ukakate kauli, wewe ambaye uko mahali hapo, ya kwamba ni kumalizia na malizia, ya kwamba ukakate kauli, ukasema ya kwamba siku ya leo nimesikia sauti yako Bwana, na Roho wako amenisaidia kuelewa ya kwamba umetuma mtumishi wako aje aninenee siku ya leo, nikaweze kubadilika, nikarudi katika wokovu, Nikarudi katika kanisa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Yes.
Wewe ambaye umesikia hii sauti, nakupatia wakati wa dhamana sana. Wale ambao walikufa, wale ambao waliondoka, wanatamani siku moja kama wanaweza pewa nafasi moja warudi hapa duniani, lakini akiondoka ameondoka. Lakini wewe uko hai, kumaanisha kwamba neema ya Bwana bado ikali ipo. Bwana Yesu amekalia kiti ya huruma, bado anakuhurumia na anakugojea wewe, kama yule baba ambaye alikuwa anagojea mtoto mpotevu. Alipomuona kwa mbali akamkaribisha, akamvusha pete na akamchinjia ng'ombe mnono. Nawe wakati utakapopokea Yesu Kristo, mbinguni kutakuwa na furaha na maisha yako itabadilika. Kwa hivyo wewe ambaye uko hapo, nakupa hii nafasi sekunde kama 20 uweze kuja hapa tuombe pamoja. Yesu Kristo aingie ndani yako, akuokoe, akubadilishe, na lile neno ametia ndani yangu likaweze kufanya kazi ndani yako. Kwa hivyo kama uko hapo, nakukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Njoo hapa ukaweze kuokoka. Sisi hatuhubiri mambo ya kanisa letu, lakini tunahubiri habari ya Yesu Kristo. Njoo hapa tuombe pamoja. Nakupa nafasi ya dhamana sana. Njoo tuombe pamoja. Wewe ambao ungependa kuokoka, wewe ambao uko katika kanisa lakini unaishi kwa dhambi, njoo tuombe pamoja, na kwa hakika ukiokoka maisha yako atayabadilisha. Karibu sana tuombe pamoja. Wewe ambao uko mahali hapo, nafasi nakupa ya sekunde kama 20, njoo tuombe pamoja katika jina la Yesu Kristo. Asante sana wewe ambaye umesikia hii sauti na uko hapo, labda umeogopa rafiki yako, umeogopa jirani yako, naomba ukarudie nyuma yangu, na kwa hakika Bwana Yesu atakubadilisha. Rudia nyuma yangu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, siku ya leo nimekuamini ya kwamba ulituma mwanao Yesu Kristo akufe msalabani sababu yangu, na siku ya leo umetuma mtumishi wako akaleta habari njema na akaniambia ya kwamba tuko masaa ya jioni, na naamini ya kwamba wewe ndiye huyo unaokoa.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, siku ya leo nimekuamini ya kwamba ulituma mwanao Yesu Kristo akufe msalabani sababu yangu, na siku ya leo umetuma mtumishi wako kalete habari njema, na akaniambia ya kwamba tuko masaa ya jioni. Naamini ya kwamba wewe ndio unaokoa.
Leo naamini ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo mimi ni kama yule mtoto ambaye alikuwa amepotea, lakini siku ya leo nimekata kauli ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo narudi nyumbani, nimetubu dhambi zangu, nisamehe makosa na dhambi ambazo nimetenda.
Leo naamini ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo mimi ni kama yule mtoto ambaye alikuwa amepotea, lakini siku ya leo nimekata kauli ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo narudi nyumbani, nimetubu dhambi zangu, nisamehe makosa na dhambi, makosa nimetenda.
Siku ya leo nimeamini ya kwamba ulikuja sababu yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Siku ya leo nimeamini ya kwamba ulikuja sababu yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Baba wa mbinguni, asante kwa siku ya leo.
Baba wa mbinguni, asante kwa siku ya leo.
Nimeamini nimeokoka ya kwamba Yesu Kristo yeye ni Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu.
Nimeamini nimeokoka ya kwamba Yesu Kristo yeye ni Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu.
Asante Baba yangu, Baba wa mbinguni, na kuamini siku ya leo utabadilisha maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Asante Baba yangu, Baba wa mbinguni, na kuamini siku ya leo umebadilisha maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Nimeomba na kuamini.
Nimeomba na nimeamini.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Sema amen, amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu nikuombee wewe ambaye umerudia nyuma yangu.
Amen.
Baba wa mbinguni, nakushukuru siku ya leo ya kwamba kuna yule amesikia hii sauti na akaamini ya kwamba umetumana sababu yake, na akaamini ya kwamba siku ya leo umetumana ili akaweza kurudi nyumbani, na sababu Bwana amekurudia.
Oh yes. Oh yes. Ndio. Ndio. Oh yes.
Baba, nakuomba katika jina la Yesu Kristo ukaweza kumsaidia, ukamwongoza katika njia hii ya imani, ya kwamba atasimama imara, hatarudi nyuma Bwana, katika Katika jina la Yesu Kristo.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Oh yes. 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 Amen.
Baba, ukawasaidia wote, hata yule ambaye amesikia hii neno, Baba, likambadilishe ya kwamba tuko masaa ya jioni, ukamsaidia kuelewa ya kwamba hii masaa ni masaa ya tahadhari, hii masaa ni masaa ya kujiangalia sana, hii masaa ni masaa ya kufanyia wokovu, sababu Bwana Yesu unarudi.
Ndiyo Bwana. Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo Bwana. Yes. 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 Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, tunakutukuza sababu ya haya masaa Bwana ulikuwa umetupa kusimama katika mji wa Wataalam, hii mji ambao tuko Bwana.
Yeah. Ndiyo. Yes. Yes. Ndiyo.
Baba, tunaitukuza jina lako, neno lako tumelifikisha katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana. Yes. Yes.
Sasa Bwana wa mbinguni, neno lako lifanye kazi, ikazae mara 30, ikazae mara 60, ikazae mara 100 katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndiyo. Yes. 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 Yes.
Baba wa mbinguni, ukatukuke, na tumeomba hayo katika jina la mwanao Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana. Yes. Oh, yes.
Kila mmoja aseme amen. Kila mmoja aseme amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen. Amen.
Nimefurahi wewe ambao ulikuwa unasikiza hii sauti, na uende usome sana katika kitabu cha Mathayo ukaelewe kinasema nini, alafu uende usome hiyo Luka 15 usikie inasema nini, ndio ujue wewe kama ni yule aliyekuwa ananenewa, ili maisha yako yakabadilike.
Uh-huh. Yes. Yes. Mm. Yes. Yes. Uh-huh. Amen.
Tunakuwa pale katika kanisa la Great Mission, iko pale nyuma ya Kimole Church, tuko pale.
Yes. Yes. Amen.
Ukihitaji kujua zaidi unaweza kuja pale na utajua mengi.
Uh-huh. Yeah. Amen.
Tunafundisha mambo ya Yesu Kristo na hali ya wokovu, ule wokovu wa kweli.
Ndio. Yes. Ndio.
Ukikuja pale utatupata pale, na Bwana akituwezesha, akitutuma kwingine bado tutaenda, na ukitukuta pale karibu pamoja, ili tukabarikiwe pamoja katika ujumbe wa mahali pale.
Yes. Amen. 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 Ndio. Yes. Amen.
Bwana wa Mungu awabariki sana, maana mmesikiza sauti ya siku ya leo.
Amen. Amen. Yes. Amen.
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 Amen. Amen.